Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku kadhaa nyuma, baba mzazi wa nyota wa klabu ya Yanga Mudathir Yahya alifanya mahojiano na moja ya chombo cha habari ambacho ni Manara TV. Kwenye mahojiano hayo, baba yake Mudathir Yahya alifichua mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu, hasa ambao tulikuwa tukimwona Mudathir Yahya uwanjani, lakini nyuma ya pazia tufahamu kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye karia yake ya soka. Baba yake Mudathir Yahya alifichua kuhusiana na swala zima Mudathir alianzia soka wapi, lakini mpaka leo alipofikia. Sasa kwenye mahojiano hayo, baba yake Mudathir Yahya alitoa siri moja ambayo Mudathir aliwahi kuipitia akiwa Azam FC, ambapo alieleza kuwa kuna kocha alikuwa akimchukia. Anasema kuwa kocha huyo alikuwa akimchukia kiasi kwamba mpaka muda mwingine alikuwa mpangi kwenye timu. Anasema kuwa alikuwa anamchukia Mudathir Yahya, alikuwa hawezi kumpata nafasi kucheza kwenye timu yake, na Mudathir akaamua kwenda kumweleza baba yake kwamba kocha huyu ananichukia. Anasema alikuwa ni kocha mzungu, japokuwa hakutaja jina lake, japokuwa Azam amepita makocha wengi ambao ni wazungu. Sasa anasema kuwa kocha huyu alivyoondoka pia walikuja makocha wengine, lakini nadhani pia viongozi wa pale walikuwa wakimsonteshea kuwa yule pale yule pale, kwa hiyo akawa endelei kupata nafasi kucheza pale Azam FC, akawa anasugua benchi licha ya kuwa alikuwa anafahamu kuwa mtoto wake ni moja ya nyota ambao wanacheza vizuri sana wakiwa uwanjani, ni moja ya wachezaji ambao watakuja kuwa wachezaji wakubwa siku za usoni. Lakini pia aliongeza kuwa vitu ambavyo amekuwa akimuhusia wakimshauri Mudathir Yahya ni pamoja na kuwasikiliza walimu wake na viongozi ambao wanakuwa wanamuongoza kwenye timu fulani ambayo yupo. Na kwa sasa anasema kitu ambacho kikubwa anaongea na Mudathir Yahya ni kwamba anamshauri asikilize viongozi pamoja na makocha, kwa sababu ndio watu ambao wanaweza kumsaidia kufika mbali, ukizingatia pia timu ambayo yupo hivi sasa ni timu kubwa, timu ambayo ina mashabiki wengi zaidi au ina mashabiki wengi kwa takwimu ambazo zipo, kwa sababu mpaka sasa ukiangalia Yanga wana zaidi ya wanachama 61,000 ambao wamejisajili na kulipa ada zao. Kwa hiyo anasema kuwa huwa anamshauri sana Mudathir Yahya kwamba wasikilize viongozi, atulize akili yake, acheze mpira. Lakini baba yake Mudathir Yahya anasema kuwa yeye ndiyo kocha wa kwanza wa Mudathir Yahya. Kipindi kile yeye anacheza alikuwa akimchukua Mudathir Yahya pale anapotoka shule na kwenda naye uwanjani, japokuwa yeye alikuwa anacheza center half, yani beki, lakini Mudathir Yahya unajua anacheza kiungo cha kati, lakini muda mwingine anaweza kucheza kama vile namba 10. Hiyo ndo ilikuwa short brief au maelezo mafupi kutoka kwa baba yake Mudathir Yahya akisimulia historia ya Mudathir Yahya kwenye soka, lakini pia alikuwa akitupa vile vitu ambavyo Mudathir aliwahi kukutana navyo pindi anacheza pale Azam FC na vilabu mbalimbali ambavyo amewahi kupita. Kwa story mob zaidi endelea kusubscribe hapa hapa, endelea kusogezea update zote za kimichezo kila saa kila dakika. Mtu atakajiuliza bana, Yanga inapata ushindi lakini kuna usajili wa beki mmoja mliofanya, Mamadou Doumbia. Yuko wapi jamaa?
Kila jambo lina muda wake. Mamadou yupo ila muda wake hujafika. Ukifikia muda wake Mamadou beki ya kimataifa utaliona kwa muda wake ukishakitimia. Ila kwa sasa hivi muda wake hujafika bado, ndio maana yupo na kikosi. Kama angekuwa hayupo basi usingemuona anakuwa na kikosi.
Watu wanasema ni kama vile mmepigwa hivi.
Swala la kupigwa sio kweli, kutokana kama swala la kupigwa tungemwacha, ushanielewa? Lakini mtu yupo anajumuika na wenziwe kokote timu unapoenda yupo, mazoezini yupo, ni muda wake kupata nafasi bado hajafikia. Ukifika muda wake kupata nafasi ya kucheza utamuona beki la kimataifa utaliona. Yeah.
Mechi ya jana no Faisal, no Aziz Ki, no Juma, lakini Yanga bado inapata ushindi. Inatoa taswira gani hasa hii?
Umemsahau mmoja hapo.
Nani?
No Nabi.
Nabi ya.
Ya, Nabi mwenyewe hajakuwepo. Ndio ujue Yanga tumebadilika.
Tetesi nasema kwamba Nabi eti anataka kuchukua TP Mazembe. Vipi wananchi, mmejiandaa?
Ya, yule ni kocha, umeshanielewa. Na siku yote kitu kizuri lazima kiwe kinagombaniwa. Hata ukiona mti wako nyumbani ukiwa na matunda mazuri, watu wataupoposha mawe. Yule ni kocha mzuri. Kwa hiyo usishangae kama Mazembe akijitokeza, kama nani akijitokeza, hiyo yote kutoka na yule mzuri. Na tumejiandaa kivyovyote kutoka na sisi tujaanza kuwa na kocha ni Nabi. Umeshanielewa? Nabi kaja, watu wengine walikuwa wamemponda. Lakini kaja kaikuta Yanga ambaye tulieni, katupa ubingwa na mpaka sasa hivi katufikisha robo finali shirikisho. Sio kocha mbaya, ni kocha mzuri. Kwa kila klabu ambayo inatamani kuwa na maendeleo, lazima itamhitaji kocha kama Nabi. Kwa hiyo si mbaya akiwa anamtaka Mazembe, akiwa anamtaka nani, sio mbaya. Wakae chini, kama kuna uwezekano wafanye maongezi, mambo yapo. Siwezi kuambia Nabi hawezi kuondoka, ni kitu ambacho kiwezekani. Yule ni kocha bwana, hawezi kujua msimamo wake.
Mtu anataka kujiuliza kuna Bernard Morrison pia mlimsajili, lakini ni kama vile anakula bule pale. Achezi mechi zote za kimataifa, majeruhi majeruhi, amerudi lakini haonekani uwanjani mzee wangu.
Ujue Yanga ni kubwa kuliko hata ni mchezaji. Unalifahamu hilo? Ndio maana hata juzi umesema mwenyewe no Faisali, no nani Diala, no nani, no Morrison mwenyewe, no Aziz Ki, no Aucho. Lakini tumpata matokeo. Si ndio maana yake? Yaani Yanga ni kubwa kuliko ni mchezaji. Kwa hiyo kama yeye yupo, ninavyosemekana ni majeruhi. Umeshanielewa? Lakini wale ambao wapata nafasi wanazitumia nafasi vizuri mpaka leo Yanga tupo robo finali. Umeshanielewa? Kwa hiyo yote ni wachezaji wa Yanga. Muda wao hujafika, Muda wa kucheza. Ukifika muda wao atacheza vizuri.
Uliona mechi ya watani wako wa jadi pale nchini Morocco walivyofungwa goli 3-1?
Nimeiona.
Ni mechi ya namna gani?
Mechi ilikuwa ni kawaida sana. Mimi nilifikiri labda wenzetu walipopata lile goli moja watabadilika, wataongeza goli lingine, lakini kashangaa wenzetu wakazidi kupoteana baada ya kupata ile goli. Sasa si tatizo ni nini ambacho pale kinachowasibu? Ila yote ni yote, tuombee dua robo finali waliokoenda huko nao waingie hata nusu finali, maisha mengine yaendelee, tuingize timu, tuzingie timu mbili nusu finali.
Kwa nature ya Simba unaona wakifika mbali zaidi pengine hata labda kuchukua ubingwa wa CAF msimu huu?
Jinsi alivyojipanga hawezi kujua na malengo yake. Ila mimi nimejiwekea malengo nichukue ubingwa wa shirikisho mwaka huu. Ila siwezi kujua malengo yake. Kwa hiyo siwezi kumuongelea mtu ambayo sijui malengo yake. Labda malengo yake akajiwekea kila mwaka afike robo finali. Maana tushazoea miaka minne yote alikuwa anaingia robo finali. Kwa hiyo akajiwekea mwaka huu hata anaingia robo finali atoke. Kwa hiyo siwezi jua malengo yake. Kwa hiyo siwezi nikamuongelea sana. Ila mimi naombea dua afike naye hata nusu finali kidogo, aoneshe watu kuna mimi naweza. Maana unajua kila miaka kila mwaka wewe unaishia na level hiyo hiyo moja. Watoto wanakuwa na kuzoea, watu wanakuwa na kuzoea, huyu bwana ataruka ruka mwisho wa picha hapa, akifika robo finali ni mwisho. Kwa hiyo mimi naombea mwaka huu aingie hata nusu finali kidogo, apate azidi kupata uzoefu fulani.
Wanasema mmeifunga TP Mazembe lakini ni Mazembe ambayo ni dhaifu.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu anasema hivyo, bahati nzuri bahati mbaya, na yeye naamini yeye na timu. Mimi namuomba yule anasema Mazembe dhaifu na yeye aje. Anasema Mazembe dhaifu na yeye aje na tutamuonesha. Kwani si kesho kutwa watu hapo?
Tarehe 16.
Tarehe 16 tutamuonesha kama yeye na Mazembe ni dhaifu zaidi.
Bwana.
Ya, mimi nakwambia.
Sio kama msije mkapigwa pale ikawa aibu mara mbili.
Muulize mara mwisho kunifunga mimi ilikuwa mwaka gani kwenye ligi? Akipata suluhu na yani kesho kutwa mimi namwambia akipata suluhu ashukuru. Ashangilie kuanzia pale uwanjani mpaka Msimbazi. Akipata suluhu kwa Yanga hii ambayo wewe Yanga ya kimataifa baba, wewe Yanga mimi napiga sana hesabu huko nitapewa nani huko kwanza hivi namwambia nitapewa Mwarabu au nitapewa Mwafrika mwenzangu. Yaani nige kidogo Mwarabu changamoto kidogo.
Haujasikia wenzako bosi alifanya interview, bosi wa Simba Mo Dewji anasema timu inampa hasara. Vipi kwenu? Nyewe hamjapata hasara bado?
Hiyo hasara sipate hasara no comment. Hiyo atajua mwenyewe. Ila mimi najua garibu bosi wetu huko sisi shavu tu. Ange wanapata hasara. Unaona mambinga kama yeye pake namna hiyo bosi.
Bwana.
Alikuwa zake Kongo akaenda kumaliza na jamaa fulani winga pembeni huko.
Kizumbi.
Kongo mzima anamtafuta, jamani huyu mtu yuko wapi? Kaambia wewe mtu kashatangulia TZ huyo, nyewe mnanitafuta hapa. Huyo mtu yuko TZ huyo.
Kumbe ndo maana jana hajacheza.
Yuko Salamanda Tower pale.
Kizumbi mshamaliza.
Na sio Kizumbi tu. Tanzania imepiga jipu lingine dirisha hili. Hii hapa tulipata nafasi hapa ya robo finali. Tunapiga kwenye mshono Tanzania hii.
Mnaziba pengo la Faisal nini?
Nakwambia tunapiga kwenye mshono kwani Faisal tuzibe pengo shekhe wangu Faisal ni mchezaji wa timu gani? Faisal ni mchezaji wa timu gani mpaka tuseme tuzibe pengo? Faisal ni mchezaji wa Yanga na ataendelea kuwa mchezaji wa Yanga. Sisi tunaboresha kikosi, sio kama tuziba pengo. Tunaboresha kikosi. Ndio maana kwamba Tanzania hii dirisha hili dogo hili la CAF tunapiga kwenye mshono. Kuna timu moja kubwa tu nchini na wanajiita mabosi kwa nchi. Tunapiga kwenye mshono, tunachukua winga mmoja huyo.
Timu moja kubwa ya CAF.